Na Rais William Ruto ametajwa katika gazeti la New Times kwenye orodha ya mabalozi 100 wa mabadiliko ya tabianchi inayowatambua viongozi wa dunia wanaoshabikia maswala ya tabianchi. Orodha hiyo iliyotolewa Alhamisi ilimpongeza Rais Ruto kwa kuwa mstari wa mbele kuangazia mabadiliko ya tabianchi barani Afrika. Kenya ilikuwa mwenyeji wa kongamano la mabadiliko ya tabianchi mwezi wa Septemba. Gazeti la Times limetaja kuwa kongamano hilo liliwezesha mataifa ya Afrika kwa kuwapa shilingi trilioni 3.5 kufadhili miradi ya kukabili tabianchi. Chama cha UDA kimempongeza Rais Ruto kwa kutambulika, huku katibu mkuu wa chama hicho Cleophas Malala akisema kuwa Kenya itatekeleza sera za mabadiliko ya tabianchi chini ya uongozi wa Rais Ruto.